Ubalozi wa Marekani nchini umetoa tahadhari mpya ya afya kwa kusisitiza kuwa hatari ya maambukizi ya virusi vya corona bado ipo juu katika jiji la Dar es Salaam. Tahadhari hiyo iliyotolewa Jumanne jioni na kuchapishwa kwenye tovuti na mitandao ya kijamii ya ubalozi huo imewaonya raia wa nchi hiyo waliopo nchini, hususan Dar es Salaam, kuendelea kuchukua tahadhari. Pia tahadhari hiyo imeelezwa kuwa takwimu mpya za ugonjwa wa corona ikiwemo vifo hazijatolewa nchini Tanzania tangu Aprili 29 mwaka huu. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni wiki moja tu tangu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kumhoji kaimu balozi wa Marekani Imni Peterson kuhusu tahadhari zilizotolewa hapo awali. Hivi karibuni Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania Dr. Elisha Osati aliliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuwa mfumo wa afya nchini haujaelemewa na corona kama inavyoelezwa.